Sasa tukiongea serious, maneno ambayo inatufikia hapa studioni, watu wanasema kwamba oh, unajua lazima tutamng'oa huyu Rigathi, I mean, William Samoei Ruto uongozini. Watu wengi ambao wanaongea maneno ambayo ya kumtimua mamlakani kiongozi William Ruto ni watu ambao ukiuangalia kiukweli hawana uongozi kabisa, hawana uongozi, hawana ajenda. Na ajenda zao kama ziko basi ziko kwa kisiri, na hizo ziko kwa kisiri ni zile za kuingia pale ndani na kunyakua mali ya wananchi, alafu kuwateka wananchi nyara. Unajua kama wewe hujasoma historia kidogo, Wamarekani walipokuwa wanaishi Kenya walikuwa wamechukua mashamba. Unaona, by the way, Kericho, wewe Kericho. Nilitembea Kericho na nikaonyeshwa shamba kubwa ambao mpaka sasa hivi inamilikiwa na Marekani. Sasa hivi vile tunaongea. Yaani ukienda Kericho kuna private airstrip where wazungu wanakuja na ndege zao wanatua pale, wanafanya biashara zao kisiri, kisha tena wanapaa wanaenda. Kenya! Kenya! Kuna watu, kuna mahali Kericho, a big farm owned by who? Owned by the so-called invaders are still in Kenya. Sasa sikiza nikwambie, hizi vita mnaona hapa za kisiasa, lack of employ. First of all tuongelelee hii kitu inaitwa employment. Tunataka tu agree sisi wote, employment is a global problem, is not a problem ya Kenya peke yake. Employment, lack of enough jobs in this country is not only in this country. This is a problem yenye ina affect globally. Unaona? Sasa wakati mtu anakuja na kuambia very famous statement that politicians use over the poor people, we the poor people, wanakuja on the podium, unasikia wanasema ati sisi hatuwezi fanya kazi na serikali ambayo inaahidi watu vitu ambavyo haitafanya. Thank you. Na kwa hivyo ninasema ya kwamba shida za Wakenya tunazijua. Number one, gharama ya maisha. Yaani unasikia naongea alafu unasikia watu hey, gharama ya maisha. Kwani wewe wakati wa Jomo Kenyatta gharama ya maisha ilikuwa nzuri? Wakati wa Kibaki, wakati wa Moi, gharama ya maisha ilikuwa poa? Kwani wakati wa Kibaki ndio maisha ilikuwa poa jamani? Wakati wa Uhuru kwani maisha ndio ilikuwa sasa gharama ya Ruto? Raila Amolo Odinga has been using a statement called gharama ya maisha. Vijana wanataka ajira. Biashara zinafaa kunawiri. Tunajua shida za Wakenya, mashamba zao zilindwe. Tunahitaji protection of our public and private companies. Tunataka PPP ipatiwe pesa zao. Tunataka public resources, hizo pesa zitumike poa. Vijana wana complain kwa sababu ya corruption. Kati yao watu wote unasikia wanaongea hivyo, ni nani amekuambia how we can end corruption? Sasa mnaniangalia tena, simunijibu. Ni nani umesikia akisema sasa hii ndio mpango niko nayo ya kumaliza corruption kabisa?
Matiang'i.
Matiang'i amesema nini?
Amesema the agenda kubwa ya Wakenya, shida tuko nayo ni corruption.
Amesema kuimaliza.
Amesema hiyo ndio agenda ya kwanza,
Ni vipi? How can we end corruption? Kama Gachagua alikuwa kwa serikali?
Yeye hataki kuongea. Acha akiingia hapo ndio
Ah, wapi? Na alafu akiingia asifanye.
Tunamwamini kwa sababu akiwa Ministry of Education, he did things.
hakuna kuamini mtu hivyo hivyo. Unajua one of the biggest problem, One of the biggest problem. Matiang'i alifanya kazi under supervision of the President Uhuru Muigai Kenyatta, si ndio? Hatujaona mwenyewe akifanya kazi.
Lakini President anasema kama sio Matiang'i, serikali yake angeweza nayo.
Nani huyo?
William Uhuru Kenyatta.
Uhuru.
Sema ministry
Tena si alitumika nani, Fred Matiang'i alitumika, but that's not the point. The point naongea kati yao viongozi au wenye wanapiga. Kumbuka Matiang'i is not part of the maandamano.
But ministry, kwa ministry zenye alifanya Angalia education, anyorosha.
Zilikuwa poa.
Saa hii gari ya shule ni kala ya yellow.
Lakini kitu nataka ujue ni kitu moja. We have two types of people. Kuna mtu wa kusimamiwa na anafanya kazi vizuri, awezi akasimama mwenyewe akafanya kazi. Unaelewa?
But I'm not degrading the Kisii community.
Kama alikuwa anasimamiwa, no, sikiza kwanza.
Kisii community nataka mfanye kitu moja. Sikiza nikwambie kwanza.
Kama alisimamiwa, hii misuri zingine mbona sikusimamiwa sikufanya vizuri?
Haya. Nani hiyo?
Misuri zingine ziko mingi, kuna health, kuna roads. Mbona wakusimamishwa?
Precisely, I'm not against Matiang'i. Matiang'i is best in what he do. What I'm against right now, what I'm talking, I want to be very specific. Naongea kuhusu hao watu mpaka Gachagua ameenda mpaka Amerika. Sasa mpaka anataka kuambia watu vile yeye ako na mpango, si ndio? Mpango ako nao ni ya kumtimua kufanya rais akuwe one term, one term.
Sisi hapo hatuko.
Mimi swali nauliza, mbona asi share agendas zake? Okay, Gachagua has been in the government, si ni kweli? Hizo agendas walikuwa nazo, was he on the way kufulfill? Mama alirudi kwa mlima, si ulisikia alirudi kwa mlima?
Ni kwa sababu hiyo ajenda waliingia nazo za UDA, akaona this hii Ruto anaanza kumpeleka hivi hivi, hataki ku work on that agendas, akaamua wacha akue mstari wa mbele kuzipitisha.
Gani? Kuzipitisha, si ndio? Yeye mwenyewe alisimama huko KU nakumbuka, akaambia vijana hakuna ajira, hata kama mna graduate hakuna ajira, unakumbuka?
Nakumbuka.
Sasa yeye hakuwa anajua hakuna ajira. So saa hii ameona ni Ruto anazuia vijana wasipate ajira, si ndio?
The problem is, ni vizuri kuambia mtu ukweli, mwambie saa hii umesema kwamba dunia mzima na shida ya kazi, so yeye kuliko kudanganya kupatie moyo soma sana.
So gani? Ehe. Globally, Hebu nikuulize mpaka. What is the need of education? Kuku enlighten, si ndio?
Yes,
Sasa which means graduates hawana common sense. Tuseme hivyo.
they rely on jobs, they don't create.
Ndio nakuuliza. So hawana.
Si eti hawana common sense.
So what you need to complain about is the system of education. Elewa? Is the system of education. Na watu wengine pia wameshikwa na mapepo, pepo mbaya katika jina la Yesu, na ushindwe na ulegee kabisa. Mtu ameshikwa, acha nikwambie, kuna watu wanatembea walking dead. Amesoma vizuri lakini babu yake hakuwahi lala vizuri kwa sababu yake.
The problem is mentality.
Mamake mchawi wa kwa wewe ukirogwa ni mentality.
No, hakuna mambo ya kurawa. Hata mimi nitaanza chama ya kutetea wachawi.
Na mtu amekuroga, hiyo ni mentality.
Msikie mnafanya vitu masiara. Acha nikuulize, how comes
Yes sir.
mimi sina kazi lakini sinalipa nyumba, sinakula?
Yes sir. Ehe. Huwezi kuwa una kazi na unalipa nyumba. Kuna kitu unafanyaga.
Do you know these people, these graduates, they believe kwenda kwa ofisi uajiriwe, hiyo ndio kazi.
Now you see, unaona, wacha nikwambie mpaka. This is a political statement. Though watu wangu wa TikTok nilikuwa nimewatest na test kidogo nione like nimekuwa nikiongea kuhusu politics na wa comment. Nimeongea kuhusu Mungu. Na, kwa politics wana comment. Wananitusi umbwa. Juzi nilimake video ya Mungu nikiambia watu come to Jesus and be saved. No comment. Actually nilipata 177 views of my videos nimemake lately. Unaona? Because people love kenye inawamake wakuwe comfortable, unaelewa?
Yes.
Sio kitu inawa enlighten. Now people are being tied up. Kuna kijana mmoja from sijui ni University of what. One time wali host the president. Do you know the question aliuliza president? Sasa Mr. President, sasa unataka sisi tufanye kazi kwa mjengo na hizi degrees? Sio ni ya watu hawajasoma. You understand what I'm saying? Tayari huyo mtu mentality yake ni ukisoma unafaa kupata kazi na ufanye nini? Swali ni babake alicreate job, ametengeneza kampuni kwa kijana wake na watoto wake. Sasa unataka Ruto yeye ingie akutengenezee kazi leo.
That's why nimekuambia mimi katembea
Kitu ingine ya Kenya, wacha nikwambie mpaka ukianza familia na mwanamke mmoja mapema mapema tu, mwanamke mmoja ako na malengo mazuri na wewe, unajua mtaenda mbali within 5 years, 10 years.
Sana.
Now what if ukae na mwanamke 5 years agoroke aende, tena 5 years mwingine tena agoroke aende, unaendelea.
Kuna mahali naenda, you are heading nowhere.
The same case, the problem we are facing in African countries, and that is why unaona kitambo tufikie US tutachukua mwaka mrefu sana. Sisi after 5 years tunataka kuchagua mwingine.
After 10 years tunachagua mwingine, si ndio? Zile agenda mwingine anakuja kuingia nazo ni tofauti sana na zile zenye huyo mwingine alikuwa amebeba.
No, the problem is not
Kama tungekuwa tuna address kitu moja, tunasema kama ni employment, we are working on employment to the end of it.
The problem is not the citizens wa Kenya. The problem is the leaders.
No.
Umekuja umetuambia,
Hapo siwezi hata kabla hatujaongea, acha nikukate.
umekuja umetuambia nitatengeneza barabara, nitafanya ABCD, and then 5 years you have done nothing.
Saa hivi vile tunaongea, sikiza, sikiza. Nikwambie kitu.
Now unataka tukumrudishe kufanya?
Sikiza nikwambie. Una blame leaders, si ndio?
Yes.
So where does leaders come from?
Leadership, wewe umekuja na Ruto amekuja na agenda za si usikize ndio nani?
Nakuuliza where, unajua before Ruto aingie huko ametoka mahali.
Eh.
Where do the leaders come from?
So those are the leader. Ruto is in the current one I'm using and that's just an example.
Na unajua before
Wewe umekuja umetuambia nitanunua laptop. Hiyo ni agenda. Shule itakuwa free. University nitawasupport. Saa hii shule watoto wanalipa kawaida, wanafanya ABCD.
Hebu nikuulize swali. Unajua hapo na
So those agendas hakuna kitu ametekeleza hata moja.
ile kitu unaongea hapa.
So inabidi tumtoe tulete mtu mwingine.
I wish ningekuhost hapa watu wakuone sura yako. But unfortunately I'm on my portrait. Nikwambie kitu right now, what you are saying is actually poor. Lakini nikwambie kitu moja yenye unafaa kujua. Between Mzee Jomo Kenyatta, Moi, Mwai, Uhuru and Ruto, who could you say is at least alifanya kazi poa?
Mimi wakati wa mzee Moi sikukuwa, wakati wa mzee sikukuwa.
Mwai. Mwai.
Ah, Mwai ndio Mwai nilikuwa.
Yeah. That is what I'm saying.
Mwai alifanya kazi mzuri.
Sawa. Now, do you know Mwai first term aliface a lot of toughness in his governance? Kwa nini? Alikuwa na long term agendas za Wakenya. Second term ndio alikuja kuona, oh, kumbe jamaa alikuwa na plan poa. Ndio mpaka sasa wanasema rais tulikuwa naye Kenya alikuwa Mwai peke yake, au wengine ni bogus. Unaona? Because every time mtu kiongozi akiingia hivi tunataka aanze leo. Kazi ziko, pesa zimeenda shuleni, laptop zimeingia pale, vijana wame, yani hivyo, which is not possible. Unaelewa? Even US ndio ifike kwenye imefika.
Mimi I don't are there with you because the right, wacha nitumie mfano mwingine,
Imepitia a lot of Tumia tu zote na uniletee.
the late Magufuli.
Sasa hapo unanipeleka kwenye devolution hakuna. Mimi na support 2010 constitution.
Si ni president. He stood with his people. Kawambia, don't be dismayed. There is money. Why? We have all the resources.
Acha nikwambie mpaka this nakwambia with a lot of pain. Hii nakwambia with pain and with passion. See argument. Do you know, number one, in this country kuna watu wako na personal agendas. Hiyo nao uko aware.
Yeah.
Na hao watu kama utimizi vile wanataka, wanakublackmail.
Yeah, I'm aware.
Okay, now you are aware. The second thing, do you know Kenya wamesoma sana?
Sana.
Sasa hao watu wamesoma sana, ukimwambia ni hivi, anakuambia mimi nimesoma na naelewa ni hivi. How can you go together? How can you speak the same language? Wakati mimi nakwambia mpaka tuanze hii kanisa hapa, tujenge kanisa tuendelee, wewe unaniambia pana, tuanze shule instead of church. Nakwambia no, church inaweza produce shule. Naambia mimi nataka kuanza na okay, si mimi nitatoka nikwambie enda ufanye.
Kila mtu afanye.
Kila mtu afanye vitu zake. Tukipati hivi kila mtu afanye vitu zake, maendeleo inakuja aje?
Why can't you work into kila mtu his agenda?
Okay, si uko huko na work peke yako.
Yeah.
Mimi niko hapa na work peke yangu. How long will you take ukiwork peke yako to produce a church?
It will take time.
That is, unaona kenye unasema? That is the pain. I'm talking from the real pain. Because Kenya, watu ukiangalia, Ruto akiongea hivi, hiyo inakuwa ni meme. Inatengenezwa. Sasa mpaka wengine naona sasa hivi wamejikata miguu. Comedy wengine wanatembea hivi. Unaona? Rais akiongea hivi, wako huko wanasema Kasongo yanangue mobali nangai. Yaani hiyo ndio Kenya. Everything unaongea hivi unafikiri umeongea serious. Kumbe kuna mtu huko anaimake ikuwe joke funny. Now what you said ukiwa serious, at the moment nafikia mwananchi ni comedy.
Unaelewa? So mwananchi ana consume nini?
But why As a leader, why you focus on comedy?
Comedy.
You know what you're doing?
You people, You people, nyinyi ndo mna consume. Listen, tuongee tu kweli. I'm speaking this kama kuna mtu anasikiza mahali. Do you know kuna greatest scam we have in Kenya, the greatest problem where migration is from urban, nini, rural to urban.
Yes.
Where are the mashambas?
That's why revolution ikakuja.
So devolution ilikuja iende kwa counties, ndio?
Kupata counties.
But people are focusing on Nairobi, Eldoret, Mombasa, Kisumu. Unaona?
Those are the major cities.
Nakuru ndio Nakuru. Sasa nikuulize swali, kama watu wanakaa in those cities, ni kazi tu wanafanya, wanatafuta kila mtu, si ndio? Nani ana produce chakula?
Hapo ndio hatupigi hesabu.
Now the whole problem goes back to the book of Genesis 1 verses number 26, 27, 28, that you have been cast to dig, produce, be fruitful. Use this land for your continued benefit. Lakini sisi, use this job for your continued benefit. The narrative has completely changed. Alafu kitu kingine kubwa sana imeingia Kenya. Mtu anakuja kukudanganya ukimwambia wacha kunidanganya bwana. Ninajua hii inafanyika hivi, tufanye hivi, wacha kunidanganya. Mtu ana insist kwa hiyo uongo mpaka uiamini. Kama uamini anakublackmail. Naelewa? So mimi kama bishop ninatangaza ya kwamba Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu muumba binadamu wa Kenya, tafadhali shuka na usave wa Kenya, kwa sababu kila mtu anajua, na mahali sehemu ambayo kila mtu anajua hakuna maendeleo, kwa sababu kila mtu akijua anakuwa na pride, kila mtu akijua anakuwa na ego, kila mtu anajua anataka kutetea kitu anajua. Who is going to build? How will together cohesiveness come along? So we need to reconsider how we are doing things before we say Ruto must go, Ruto must go. Nikate hiyo kitu.